Wanted to say, kupoteza kwa Raila Odinga, tukubali, ni pigo kwa image ya nchi ya Kenya. We have suffered an image problem because Raila Odinga was more qualified than these others who have been foreign ministers. Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye amedhuru sura ya nchi. Hatuna furaha. Tulikuwa tukitarajia kwamba mambo haya yataenda sawa. Ni lazima Wakenya wapate sasa the real explanation, because Raila Odinga was not a normal minister for foreign affairs. I think this explains the hype. Watu wengine wanataka kujipendekeza, wanaenda huko kumpigia debe, hawajui kwamba wanaopiga kura ni mapresident. You can't even get near them. Why are you going there? Who is even get there? Kwa hivyo jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. So now the question is, who is the most useless IG? Or shall we say, the most useless person bearing the highest responsibility. Kwa hivyo mambo haya ni vizuri tukikuwa hapa mjue, I had to address this issue from Mwingi today. Of course, I will be going everywhere in the country.